Kwa habari za michezo,
Toka pale Haruna aka Chama
burudani,
Nahamia Simba Sports Club. Asante.
uchambuzi makini kutoka kwetu,
Ndio mpira kuna muda unapata mko juu, muda mwingine.
usajili.
Meddie Kagere.
Hakikisha umebonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante sana.
Bana, wakati michakato mbalimbali ya kurejesha ligi kuu soka Tanzania bara ikiendelea, tunashuhudia baadhi ya ligi duniani pia zikiwa kwenye michakato ya kurejea katika kipindi hichi ambacho maambukizi ya ugonjwa wa corona yanaonekana kuanza kudhibitiwa na michezo iko mbioni kuweza kuruhusiwa. Sasa tutizame baadhi ya sheria ambazo zitabadilika kutokana na kusambaa kwa virusi vya ugonjwa wa corona na ligi kuwa zinaweza kurejeshwa. Sheria ya kwanza ambayo imeweza kutrend ni kuruhusiwa kwa wachezaji watano katika substitution ama ule utaratibu wa mabadilishano ya wachezaji. Awali ilikuwa ni wachezaji watatu, lakini baada ya kusambaa kwa virusi hivi vya ugonjwa wa corona na ligi zikasimama, sasa ligi zikirejea, basi tutashuhudia mabadiliko ya wachezaji watano kutokea bench wakiruhusiwa kuingia katika kikosi. Lakini sheria nyingine ni kuongezwa kwa idadi ya wachezaji ambao watashiriki mchezo. Awali kama jinsi ambavyo tunajua ilikuwa ni wachezaji ambao hawazidi 20 kwenye ile squad, lakini mpaka hivi sasa squad ama kikosi kitaruhusiwa kuwa na wachezaji 23 ambao wataruhusiwa kushiriki katika mchezo husika. Hiyo ni sheria namba 2 ambayo imeweza kubadilishwa katika utaratibu huu wa kurejesha ligi. Lakini pia sheria nyingine ni kubadilisha jezi kila half time ambapo inaweza kufika. Kwa hiyo timu zetu zijiandae vizuri katika swala la kufua jezi, kwani kila dakika 45 zikiisha, basi timu zitatakiwa kuweza kubadilisha jezi zile ambazo wametumia kipindi cha kwanza hawataruhusiwa kuzitumia katika kipindi cha pili. Sheria nyingine ambayo inafanya mabadiliko ni swala la kupeana mikono, kama jinsi ambavyo ilianza hata kipindi ligi hazijasimama baada ya corona kuanza kusambaa, kulikuwa na sheria ya wachezaji kutopeana mikono, lakini pia kuna sheria ya wachezaji kutotema mate uwanjani. Endapo mchezaji akitema mate, basi ataoneshwa kadi ya manjano na referee, mwamuzi wa mchezo. Hizi ndo baadhi ya sheria ambazo naona shirikisho la mpira duniani FIFA wanazipendekeza kwa mashirikisho ambayo yako tayari kuweza kurejesha ligi. Hem, nipe komenti yako kuhusu sheria hizi ambazo zinapendekezwa na shirikisho la mpira duniani FIFA. Lakini pia mtakie heri ya kuzaliwa CEO wa Simba Senzo Mazingisa ambaye amezaliwa siku kama ya leo miaka kadhaa iliyopita.
Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.